Mtu amevuna lakini hata kula, zitakuliwa na ngulugulu. Asipomwambia shetani ondoka. Kuna mtu atapata, kuna watu hupata pesa lakini wakose kuzikula. Manake shetani anaingia kwenye zile pesa. Niliona mama mmoja alilima shamba lake na akapata mahindi kadhaa tatu tatu. Mahindi tatu tatu. Watu wakawa wanapita wanasema, huyo mama jamani ni mkulima mzuri. Ilipofikia imebakisha wiki moja mahindi aanze kuchoma mahindi, akakufa. Alizikwa mahindi ikiwa haijakauka. Naye ndiye alilima. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kufanya kazi na mtu mwingine kupata mshahara. Ninakataa kujenga nyumba na mwingine kuilala. Sema nitajenga nyumba na nitailala. Sema nakataa kupata pesa na mwingine kukula. Magonjwa, mtu anapata pesa, magonjwa inaanza kukula. Sema kwa jina la Yesu, ewe ibilisi, umenizuia siku nyingi, ondoka kwa anga yangu, ondoka kwa maisha yangu, niachilie sasa katika jina la Yesu. Hebu soma hapo, malizia hapo. Wala nataka tuombe. Aha. Soma kwa haraka. Maandiko yanasema namna gani? Aha.
Nasema hivi 19.
Aha.
Maana tumaini letu
Maana tumaini letu au furaha yetu
au furaha yetu au taji ya kujionea fahari
au taji ya kujionea fahari ni nini?
ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu
Aha. Aha. Sio nyinyi mbele za Bwana wetu
wakati wa kuja kwake?
wakati wa kuja kwake. Sasa ndio unaona ya kwamba devil knows very well wakati ambapo anapo, na that's why unaonanga sometimes shetani yuko very busy to block the people of God. Satani wanatuya andu ala mate atangie mundu ula withia ekita mwikio wake vala va Yesu ni wozuiwa ni Satani. Yaani shetani kazi yake ni kuzuia walio na imani ndani ya Kristo. Maana anajua hao watu wanapobarikiwa ni utukufu mwingi kwa Mungu. Maanake Mungu akiwa juu mbinguni ana furaha kwa ufanisi wa mtoto wake. Hakuna baba ambaye hana furaha kwa ufanisi wa mwana wake, in financially and also spiritually. Wakati wewe uko na good health ni furaha kwa Mungu. Wakati miguu yako iko na nguvu, Mungu anajua huyu atanirukia na hiyo miguu yake na nitachukua utukufu. Lakini shetani anakuja au kaosisha bala ncho indikola siria leo kitu mewe unaonanga watu wengine wanakuja wanakamatangwa wapi? Akaenda hapo akiwa amekamatwa. Leo katika jina la Yesu, kilichoshikwa chako kiachiliwe. Pesa yako iachiliwe katika jina la Yesu. Sema pesa yangu iachiliwe katika jina la Yesu. Sema utajiri wangu uachiliwe katika jina la Yesu. Nakataa roho ya umasikini. Shetani anakuanga amebeba kwa mifuko yake umasikini. Umasikini si wa Mungu. Kama mbinguni imejengwa na dhahabu, kama Yesu mwenyewe amepelekewa dhahabu na ufunga na ufumba na maramara. Mbinguni inasemekana barabara ni za dhahabu. Huko ni umasikini mgani uko huko? Lakini kuzimu ni kwa shimo ya giza. Manake wao huimba kupeleka kule kwa giza. Shetani ni mwizi. Kuna watu wameimbiwa hapa. Mafanikio yao imeibiwa. Maisha yao imeibiwa.